Karibu katika Nia ni Maarifa, pate maarifa na kujifunza maarifa, maarifa yale uliokuwa uyajui kuhusu historia ya maisha ya Osama bin Laden, alivyoishi toka kuzaliwa kwake mpaka kifo kilipomkuta. Anaitwa Osama bin Laden Mohammed bin Awad bin Laden. Alizaliwa Riyadh huko Saudi Arabia katika familia ya ndugu Mohammed bin Awad bin Laden ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana kwa nyakati hizo, utajiri ambao aliupata kwa kazi yake ya ukandarasi. Osama bin Laden alizaliwa tarehe 10 Machi mnamo mwaka wa 1957 kwa Hamida Al-Attas. Alikuwa mke wa 10 katika orodha ya wake za baba yake Mohammed, na ambaye alimpa taraka muda mfupi baada ya Osama kuzaliwa. Hatujui nini ambacho kilitokea mpaka mama akala talaka kipindi ambacho Osama amezaliwa. Hivyo watoto waliozaliwa tumbo moja na Osama walikuwa jumla yao wanne, akiwemo mwanamke mmoja ambaye ni dada yao mkubwa. Elimu ya Osama, amehudhuria shule ya Al-Thaga Model School na baadaye akahudhuria masomo ya uchumi na biashara katika chuo cha King Abdulaziz, lakini pia alikuwa na shahada ya ufundi na maendeleo ya jamii. Ukweli ni kuwa alikuwa ni mtu aliyekuwa ni mwenye bidii sana katika kila jambo au kazi. Pamoja na hayo yote, Osama aliipenda sana dini yake kupindukia, kama walivyo Waarabu wengine wenye itikadi kali. Muda mwingi aliutumia kuichambua Qur'an na kazi za kujitolea. Osama alipendelea pia kuandika hadith mbalimbali, kusoma vitabu vya baadhi ya waandishi kama Field Marshal Bernard Montgomery na Charles de Gaulle, na akawa vile vile mpenzi wa mpira wa miguu ambapo alicheza forward ya katikati na timu aliyokuwa mshabiki ni Arsenal. Maisha binafsi. Mnamo mwaka wa 1974 akiwa na umri wa miaka 17, Osama aliingia kwenye maisha ya ndoa rasmi ambapo alimuoa Najwa Ghanem huko Latakia, Syria, ambaye walikuja kutengana kabla ya Septemba 11 mwaka wa 2001. Baadhi ya wake zake walijulikana ni Hadija Asharif aliyemuoa mwaka wa 1983 na akampa talaka mwaka wa 1990. Khairiah Sabah aliyemuoa mwaka wa 1985, Siham Sal alimuoa mnamo mwaka wa 1988 na Amal Al-Sada aliyemuoa mnamo mwaka wa 2000 kipindi akiwa katika msako mkali wa ugaidi. Inasadikika kuwa ni baba wa watoto kati ya 20 mpaka 26, kavunja rekodi ya kwake mwenyewe. Watoto wake wengine walikimbilia Iran baada ya mashambulizi ya baba yao ya Septemba 11 na mwaka 2010. Mamlaka husika huko Iran zinataja kuwa bado zinaendelea kudhibiti mienendo yao. Mwanaye mmoja wa kiume ambaye alikuwa ni bodyguard wake anaeleza kuwa baba yake alikuwa ni mtu mtafiti sana, mkali kupindukia, japo aliipenda sana familia yake na alikuwa na kawaida ya kuitoa familia yake nje kutalii na kustarehe kwenye fukwe mbalimbali. Baba yake Osama bin Laden alifariki mnamo mwaka wa 1967 kwa ajali ya ndege ambayo ilikuwa inatoka Saudi Arabia. Pia kaka yake Salim bin Laden aliuawa San Antonio huko Texas, USA. Imani yake Osama bin Laden alikuwa akiamini kuwa Wamarekani wanawachukia sana Waislamu, sio kwa sababu jinsi walivyo, bali kwa sababu ya yale wanayotenda. Pia akaongeza kuwa ni sheria ya sharia pekee ndiyo itakayowaweka huru toka kwenye unyanyasaji wa Wamarekani kwenye ulimwengu wa Kiislamu, na bado aliamini kuwa Afghanistan chini ya utawala wa Mullah Omar, Taliban ndiyo nchi pekee ya Kiislamu. Bado alikuwa na mpango wa kuiangamiza Israel na kuilazimisha Marekani kuiachia Mashariki ya Kati. Maisha yake jeshini baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo, Osama alikwenda Pakistan ambako alitumia fedha na mali zake za urithi kumsaidia Abdullah Azzam ambaye alikuwa na jeshi lilokuwa likipinga vita ya Kisovieti huko Afghanistan. Hii ni Nia Maarifa.